Habari za saizi ndugu zangu, siku ya leo tumekuja mzimuni. Hapa ndiyo sehemu ya mizimu. Hapa sehemu ya mizimu tumekuja kuomba katika mizimu ili waweze kusaidia watu ambao wana shida mbalimbali, wana matatizo mbalimbali. Wapenzi watazamaji, ninapokuambia tunakwenda sasa mzimuni, sehemu ya mizimu yenyewe ni hii. Kwa hiyo siku ya leo tumekuja mzimuni, tumekuja kuomba mizimu ili iweze kuja kuomba mizimu, kuja kuchukua nguvu ya asili. Napozungumzia kuna nguvu ya asili, nguvu ya majini, nguvu ya viumbe visivyoonekana. Kwa hiyo leo tumetoka katika tawala ya ofisi, kwa hiyo leo tumekuja mzimuni. Wapenzi watazamaji, hapa mzimuni tumekuja kuchukua nguvu. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye matatizo mbalimbali, kama wewe unakuwa katika mahusiano, unazungumza, unakuwa na mpenzi wako, unakuwa na mke au mume, lakini kunakuwa kuna mafarakano, kunakuwa kila unachomwambia mwenzi wako hakuelewi, amekuwa mwenzi wako anakusaliti, amekuwa unachomwelekeza anakuwa hakusikilizi, basi moja kwa moja unapokuja kwa Dr. Mama Kavumo, moja kwa moja tunakuja hapa katika mizimu, tunakuja kumfunga mpenzi wako. Yu mpenzi wako awe hakusikilizi, au unakuwa na mahusiano, unaweza ukawa na mwenzi wako ukakaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini anakuwa hawezi kukuoa. Yaani unakuwa na mahusiano na mtu au unakuwa na mahusiano na mwenzi wako kwa muda mrefu, lakini unakuwa kila siku ni mwenye kuanzisha mahusiano mapya. Unakaa kwa muda mrefu, baada ya hapo yule mwanaume anaondoka, anakwenda kuoa mwanamke mwingine. Anakaa, unaingia kwenye mahusiano ndani ya muda mchache, anakwenda kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku wewe unakuwa si mwenye kuolewa, unakuwa ni mwenye kutumika tu. Wapenzi watazamaji, kama unakuwa ni mtu wa namna hiyo, utambue wewe tayari kuna kitu, kuna nguvu fulani ambayo inakuwa inafunga ili wewe usiweze kuolewa au usiweze kupata familia. Ina maana unakuwa umefungwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo tumekuja kwenye mizimu ni kuonyeshe mpenzi mtazamaji namna gani unaweza kusaidiwa uko sehemu yoyote, uko nchi yoyote. Siku ya leo kuna mtu ambaye ameniletea malalamiko ya namna hiyo kwamba kila siku anakuwa ni mwenye kuanzisha mahusiano mapya. Ina maana anapokuwa na mahusiano, iwe mwanamke iwe mwanaume, mwanaume anaweza akawa na mahusiano na mwanamke, anakaa naye kwa muda fulani, lakini baada ya hapo yule mwanamke anakuwa wanakosana, chanzo hakijulikani ni kitu gani, mwanamke anaondoka na kwenda kuanzisha mahusiano mengine, na akifika huko anaolewa. Anakuwa ni mwenye kuanzisha na mahusiano, awe ni mwanamke au mwanaume, lakini yale mahusiano yao yanakuwa hayafiki mwisho. Au mahusiano, unakuwa kwenye mahusiano lakini huwezi kudumu katika mahusiano na mpenzi wako, huwezi kupata ndoa. Hata ukiwa kwenye ndoa unakuta unakaa na mwanamke wako, lakini mwisho wa siku mnafarakana. Maana kuna ndoa za aina mbili tofauti. Kama we ni Muislamu unajikuta kila unapokuwa na mwenzi wako basi mnafarakana, unaachana, unaanzisha tena ndoa nyingine. Au kama we ni mwanamke unakuta uko kwenye mahusiano unakaa kwa muda, baada ya hapo unaachana na mwanaume, unaanza kuanzisha mahusiano mengine. Maana yake ni nini? Maana yake nyota yako mpenzi mtazamaji inakuwa nyota yako imeingia giza, au nyota yako kuna zohari imeingia, na ndio maana au umefungwa. Namna gani nakwambia umefungwa? Unapokuwa kwenye mahusiano, ina maana mahusiano yako yanakuwa hayafiki mwisho, ina maana kuna utawala wako kwenye mambo ya uhusiano yanakuwa hakuna. Kwa hiyo leo nimepata malalamiko, nimekuja mzimuni hapa kuja kuomba mizimu, kuja kumsaidia mtoto huyu ambaye yuko mbali kidogo na mimi, yuko nchi fulani siwezi kutaja, lakini ameniomba nije niweze kumsaidia ili nije kwenye mizimu niweze kumfungua. Kwa hiyo leo tumekuja hapa mzimuni kuja kumfungua au kumuombea pia aweze kufungukiwa. Kwa hiyo tayari ameshanitumia majina yake manne, amenitumia jina lake majina manne, nikizungumzia majina manne, amenitumia jina la baba yake, jina la mama yake na jina la ukoo, ina maana ya uzao ya enzi za mababu zake. Kwa hiyo nimekuja hapa kwenye mizimu siku ya leo, tayari ameniletea majina na tayari amekuwa ameshaniletea ameleta chano. Tunapozungumzia chano, kuna damu ambayo unapokuja kwenye mizimu lazima tupate damu. Damu hiyo tunaweza tukapata kondoo, tunaweza tukapata damu ya ngamia, tunaweza tukapata damu ya ng'ombe. Ina maana inategemea na shida ambayo inakuwa inakusumbua. Kwa hiyo siku ya leo tumekuja mzimuni, kuna damu ya ngamia. Watazamaji, kwa hiyo mtoto huyu ameleta damu za ngamia. Mtoto huyu ameleta damu za ngamia kwa ajili ya kuja kuifungua, kwa ajili ya kuja kusafisha, Kwa ajili ya kuja kufungua nyota yake, kusafisha nyota yake, kuweka nuru, kuweka baraka, kwamba kila mwanaume yoyote atakayeweza kuingia naye kwenye mahusiano kuanzia sasa hivi, basi mtoto huyu aweze kumuoa na aweze kufunga naye ndoa na aweze kusikilizwa katika ndoa, kwa sababu unaweza pia ukaingia kwenye ndoa ukawa husikilizwi. Ina maana unakuwa ni mwenye kudharauliwa, unakuwa ni mwenye mume wako anakuwa hauwezi kushirikiana naye, kwa sababu moja kwa moja nyota yako inakuwa imefunikwa, nyota yako inakuwa imefungwa. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye ndoa unapata shida, unapata manyanyaso, unakuwa si mwenye kuelewana na mwenzi wako. Utambue nyota yako inakuwa imefungwa, kimvuli chako kinakuwa kimezikwa, na ndio maana watu wengi wanaingia kwenye ndoa wanapata misukosuko na wengine hawapati ndoa kabisa, wanakuwa ni wenye kuachwa na kukataliwa. Kwa hiyo kama uko na tatizo hilo, huyu mwenzako huyu anaitwa Mwanaheri amenitumia damu za ngamia kama hizi. Wapenzi watazamaji, tulikuwa na maziwa pia, inatakiwa uwe na damu za ngamia, uwe na maziwa, uwe na nazi. Kwa hiyo hivi tunavyovipata, tunakuja hapa kwenye mizimu moja kwa moja. Tunapokuja kwenye mizimu tunaomba sasa, kama hivi tayari tumeshaomba. Kwa hiyo nawaelekeza tena, tunaomba. Tukiomba tunaita mizimu, twendeni pamoja muweze kuona. Tuna hodi mizimu, hodi hodi mizimu wote, enyi mizimu wakina Ndingwa, wakina Goda, wakina Kangalenga Kelu, wote wazimu mnaotawala mizimu hii, tunaomba tumekuja hapa kwenye mizimu, tumekuja kuomba mtoto wenu, mjukuu wenu amekuja hapa Mwanaheri, anaomba muweze kumsaidia. Tunafungua nyota zake, tunafungua vifungo, tunaondoa nuksi, tunaondoa uadui, tunaondoa uchawi uliokuwa umefungwa, tunaondoa kama amefungwa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tunaomba mtoto huyu Mwanaheri muweze kumsaidia, muweze kumfungulia kafara hii tuliyoweza kuipiga katika tawala hizi, basi muweze kumpokea. Tunafungua nyota zake mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Enyi mizimu yote, mizimu ya kwa baba yake, mizimu ya kwa mama yake, mizimu ya kwa baba yake, wote muweze kumfungulia mtoto huyu. Fungueni, fungueni milango ya heri, milango riziki. Fungueni, fungueni vifungo, fungueni, fungueni uadui, fungueni, fungueni uchawi. Kama mtoto huyu amefungwa makaburini, amefungwa kwenye miti mikubwa, mimi leo namfungua. Tunafungua nyota zake mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, aweze kupata mume, na mume tunamvuta mume mashariki, magharibi, kaskazini, kusini kote. Mtoto huyu Mwanaheri basi aweze kupata mume, na nyota yake ikang'ae, nyota yake ikavute, nyota yake ikavute mwanaume ambaye atampenda, atamthamini, na chochote mtoto huyu Mwanaheri atakachozungumza juu ya mwanaume huyo basi aweze kusikilizwa. Tunaomba mizimu, mizimu yote, mizimu hii, mizimu mkuu katika mizimu hii, tunaomba muweze kujalia baraka. Mimi Mama Kavumo nimekuja kumwambia mtoto huyu basi muweze kumfungulia. Fungueni, fungueni milango ya hela, milango riziki ya mtoto huyu. Mwanaheri nyota yake itang'aa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Itang'aa kwa mataifa yote mtoto huyu, na kauli yake itakuwa inasikilizwa. Tunaomba mtoto huyu baraka zake, nuru zake, nyota zake zote tunazifungua mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Fungueni, fungueni, fungueni milango ya hela, milango riziki, fungueni, fungueni masharifu, fungueni, fungueni maruhani, pepa mzimu kagoni kumoto kwa kuume. Fungueni, fungueni, fungueni ya sharifu ya ruhani, subiani, mganga mkaguru. Tunaomba mtoto huyu Mwanaheri tunafungua mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tunavuta nyota yake mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Fungueni, fungueni mizimu yote, mizimu ya bara na pwani, pepa mzimu kagoni kumoto na kuume. Wapenzi watazamaji, tulikuwa tunamshughulikia mtoto huyu ambaye yuko mbali, na siku ya leo tumeweza kumfungua, tumeweza kumuondolea nuksi na mikosi, kafara yake ya baharini tumeshaisafirisha. Kwa hiyo sasa hivi tuko mzimuni, tumekuja kuomba na kumfungua kule aliko, mambo yake yaweze kufunguka, na tayari mizimu ameshampokea na kumfungua, ameshamfungua. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi Mama Kavumo nilikuwa naendelea kuwapa elimu namna gani tunaweza kumsaidia mtu aliye mbali kupitia huyu Mwanaheri tuliokuwa tunamsaidia hapa. Karibuni sana, muendelee kunifuatilia katika chaneli yangu. Mimi naitwa Dr. Mama Kavumo. Tuendelee kupeana elimu ya nguvu ya asili, elimu ya mizimu, elimu ya majini. Karibuni sana, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Msisite kuwasiliana na mimi kwa namba 0712 94 44 34. Karibuni sana, muendelee kunifuatilia. Asanteni.